Zoezi hili lilianza toka tarehe 24 na litaendelea mpaka tarehe 30. Chanjo ambazo zinatolewa ni zile chanjo za kawaida ambazo zinaitwa rutini, mfano chanjo ya polio, ya surua na kadhalika. Lakini vile vile kuna chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa mabinti wenye umri wa miaka 14. Chanjo hii itatolewa kwenye vituo na huduma za mkoba. Tunachoomba wananchi ni wahamasike kuhakikisha wanawapeleka watoto ambao aidha hawajapata chanjo kabisa au wako nyuma ya ratiba ili kusudi wapate chanjo hizo. Tumekadiria kwa mkoa wetu tuna karibu watoto 10,000 ambao pengine hawajapata chanjo kabisa au wako nyuma ya ratiba ya chanjo zao. Kwa hiyo ndio walengo ambao tumekusudia kuwafikia.
Kwa leo ni mwendelezo wa zoezi hili. Ni zoezi ambalo huwa tunalifanya kila mwaka. Kikubwa huwa ni hamasa ya kukumbushana juu ya umuhimu na uwepo wa chanjo zilizo salama kwa ajili yetu sisi wa Tanzania na ambazo zimeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani pamoja na mamlaka mbalimbali za chakula na dawa kwa hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo chanjo hii ni salama kabisa. Ni chanjo ambayo na ni zoezi ambalo huwa tunalifanya kila mwaka kama taarifa ya mganga mkuu wa mkoa ambavyo imeeleza, lakini wajibu wetu kukumbushana kila mwaka, na katika moja ya njia ambazo tunazitumia kukumbushana ni kuliweka jambo lenyewe katika urasmi kama huu, kwamba tunakuwa na shughuli ya kitaifa, tunakuwa na shughuli ya kimkoa, lakini tunakwenda katika kila ngazi ya halmashauri. Na kwa siku ya leo kwa mkoa wetu wa Mara, wewe ndio unakwenda kutuzindulia shughuli hizi rasmi za chanjo ambayo inajumuisha watoto wote kuanzia mwaka 0 pale mpaka miaka 5, lakini pamoja na mabinti wa miaka 14 wao wanapata ile chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi, na wale wengine ambao walisahau wapo nyuma kuchanjwa ama kwa mazingira ya hapa na pale, chanjo hizi ni salama, pamoja ikiwepo na ile chanjo ya COVID bado inatolewa.
Wananchi, kutokana na tishio la ugonjwa wa polio ulioripotiwa katika nchi za jirani, nchi ya Malawi pamoja na Msumbiji mwezi Februari mwaka jana, tutakuwa mashahidi kwamba mkoa wetu ulitekeleza kampeni ya chanjo ya polio ya matone kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa lengo la kuzuia ugonjwa huo usiingie nchini. Ili watoto wetu waweze kunufaika na chanjo hiyo, tunao wajibu wa kuwapeleka kwenye kliniki zetu kupitia utaratibu uliopangwa ili wapatiwe chanjo tangu wanapozaliwa hadi wanapofikisha umri wa miezi 59. Tunazindua maadhimisho ya wiki ya chanjo katika mkoa wetu wa Mara, ingawa kama nilivyosema awali na alivyosema mstahiki meya, maadhimisho haya yalianza tarehe 24 kwa lengo la kutoa hamasa kwa wazazi na walezi kuwapeleka watoto kwenye huduma ya chanjo. Kupitia zoezi hili, chukue nafasi hii kuwasihi wazazi, walezi na walimu kusimamia utoaji wa chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana wenye umri chini ya miaka 14, na kwamba zoezi hili litaendelea kwa muda wa siku 7 hadi tarehe ya 30 mwezi.